Kama utakuwa ulikuwepo kwenye mitandao yetu ya kijamii, moja ya story ambayo tuliweka siku ya jana ni story ambayo inamhusu huyu msanii kutokea Next Level. Huyu msanii amesainiwa na Rayvanny na hivi sasa ameshaachia nyimbo na nyimbo zinafanya vizuri, lakini kumekuwa na sitomfahamu ambazo zinaendelea kwenye mitandao baada ya yeye kuonyesha anamhitaji Sarah. Sasa Sarah huyu, maswali yakaibuka, ni Sarah yupi? Ni Sarah mpya au ni Sarah yule ambaye alikuwa mke wa Harmonize? Lakini ukiangalia kwa situation na maelezo ambayo aliweza kuyaweka siku ya jana, basi utagundua kabisa Sarah huyu huenda ni yule yule Sarah ambaye aliolewa na Harmonize. Sasa swali linakuja, je, huyu yuko serious au tu ni moja ya kutafuta attention kwa nia ya kuachia wimbo? Sasa nakuletea story ambayo siku hii ya leo pia ameamua kumng'ang'ania baada ya jana kuonyesha hisia hizo akimtaka huyo Sarah, na tulikuwekea kwenye msasa. Sasa siku ya leo bwana ameendelea kuweka alama zile zile za kopa kopa kupitia kwenye Insta story yake, lakini ambacho amekiandika hapa ni kwamba mapenzi ni kitu cha ajabu sana, yani hivi kwa nini mimi nampenda sana Sarah? Sasa hili ni swali ambalo watu wameendelea kuwa wanajiuliza, je, ni Sarah huyu huyu au ni Sarah yupi? Lakini ukiachana hivyo pia tunajua kabisa msanii huyu huenda akatoa wimbo ambao unaitwa Sarah au wimbo ambao utakuwa unaelezea situation zote za huyo Sarah, au Sarah ni mwanamke wa aina gani, au akaamua kuelezea mahusiano basi yalikuwa ya Harmonize na Sarah. Hatujajua, hiyo yote inaweza ikawa ni idea, lakini kikubwa zaidi ameonyesha kuwa na hisia za karibu na kuingia kwenye mahusiano na Sarah. Sasa huyo Sarah ndio swali ambalo watu wanajiuliza maswali mengi sana sana. Cha muhimu hakikisha tu umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na sisi tutakusogezea chochote kile kinachomhusu msanii huyu. Je, ni huyo Sarah au kuna Sarah mwingine ambaye yeye anamuongelea, au ni wimbo au ni project aina yoyote? Tunajua wasanii huwa wana mambo mengi sana, hivyo kaa karibu na Msasa Media na sisi tutakujuza kila kile ambacho kinaendelea. Na utakuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine, nakwambia Msasa kisasa zaidi.